Wakikuyu ni wabinafsi kabisa. Kwa nini munaita mkutano, munaita Limuru 3? Ati mmekandamizwa kama Wakikuyu. Mmekandamizwa aje Wakikuyu? Mmekuwa na rais, mmekuwa na urais for 35 years. Ama ni miaka ngapi? 25 years. 35 ni ya Wakale. 25 years mmekuwa marais. Na hiyo 35 years ingine mmekuwa deputy. Mmekuwa on the front line kwa hii serikali.
Wamekuwa for 37 years.
Na bado hamuna aibu. Munaita ati Limuru 3. Mnakutana kujadiliana maneno yenyu kama Mount Kenya. Ati mumefinyiliwa. Mumefinyiliwa aje na nyinyi ndio deputy president? Kama nyinyi mnaita Limuru 3, sisi tutaita Kisumu ngapi? Nataka tuite Kisumu 8 ama Kisumu 10. Haiwezekani bwana. Sitaki kusikia maneno ya Limuru 3 na sitaki kusikia tena maneno ya Limuru 4. Nyinyi mmetosheka. Lazima mkuwe kabila ya kuangalia pia kabila zingine. Hamuwezi jitegemea nyinyi peke yenu kila wakati. Hiyo kamba mnavuta pande yenu tu. Pia saa zingine mnaangalia watu wengine bana. Msiwe tu wachoyo. Yeah. Ati one man one shillings. Hizo ni nini? One man one shillings ndio kusema nini mnaleta hapa? Eh? Kama alafu ati equalization fund mnataka nyinyi mpatiwe share katika equalization fund. Tunajua vizuri sana when equalization fund was being established in the 2010 constitution, it was because of marginalization of other communities. Na kama other communities were being marginalized in these 60 years of your rule and the Kalenjins, who are the victims? Of course, ni other communities. And who are the victors? Who are the winners? Si ni nyinyi wa Kikuyu na Wakalenjin ndio mlivuta resources zote mkaita pande yenu. Alafu bado mnaita Limuru 3. Hiyo Limuru 3 inafaa kuwa ni kabila zingine, sio Mount Kenya, sio kabila ingine yoyote hapo Mount Kenya. Na sio kabila ingine hapo nini Rift Valley. Pengine Waluhya waite kitu kama hiyo, Wajaluo waite kitu kama hiyo, Wakisii waite kitu kama hiyo, Wasomali waite kitu kama hiyo, Waborana waite mkutano kama hiyo, Wataita waite mkutano kama hiyo, wa kabila gani ingine nimesahau.
Wakuria.
Wakuria, Waturkana waite nini mikutano kama hiyo. Lakini Wakikuyu, the most privileged community in this country, cannot be pretending to be marginalized. Alafu wanaita Malimuru, Limuru 1, Limuru 2, Limuru 3. Iwe ni Limuru ya mwisho. I am warning you, the Kikuyu community. Hii Limuru iwe ni Limuru ya mwisho. Hatutaki ujinga bwana. Pia sisi tuko na haki zetu. Yeah. Hamwezi kuwa mnaita Malimuru, Malimuru, Malimuru kila wakati, kila wakati hapa. Yeah? Nyinyi ndio deputy, nyinyi mko na maminister, nyinyi mko na ma PS, nyinyi ndio ma CAS, mko kila mahali. What about us? What about us? Sisi ambao sisi ndio tulibarikiwa na samaki hii nchi. Lakini kampuni factory ya samaki iko Thika. What will we say? What about us? Ambao sisi ndio tulibarikiwa na pamba. Pamba ya kutengeneza manguo. Pamba inayotumika kutengeneza noti. What will we say? Kama industry zetu zilikuja zikaanguka, textile industry ikaanguka, na sisi ndio tukasuffer kama Wajaluo na Waluhya kwa sababu ya mitumba Gikomba. And who are the traders in Gikomba kama sio Wakikuyu? Mna import mavitu second hand hapa, you are killing our textile industries because your textile industry haiwasaidii. Who should be calling a Limuru 3 or 4 or 5 kama si Waluhya ambao kampuni yao ya Webuye Pan Paper ikaanguka kwa sababu serikali yenyu na ma deep state wenyu na your billionaires, your greedy billionaires wa Mount Kenya walikuja wakaanza kuimport makaratasi kutoka nje, Pan Paper ikaanguka. Sasa Waluhya wakimaliza form 4 ni wapande Mbukinya wafike na nini town, wakuwe ma watchman, wasichana wakuwe ma maid. Ukienda hata kwa klabu yoyote, kwa baa, ukiona mtu anaosha osha choo, hata usijisumbue, msalimie na ile salamu ya Kiluhya, atajibu.
Mshiere.
So who should be calling a Limuru 3? Hii uchoyo iishe bana.
Yeah, there's not enough in this world for every man's greed. Angalia kabila zingine kama Wakisii. Hizo miaka zote unataka kuniambia Wakisii hawana vitu ambazo wanaweza nini? Wanaweza uza. Sisi tumechoka. Sisi tumechoka. Na mimi leo I am declaring as the founder of the dreaded Luo Mafia Group, I am calling upon a Luo Mafia Convention ambayo itabeba Wajaluo wote. Nitawaambia venue. Lazima uko na swali?
Niko na swali. Wewe kama kiongozi wa Luo Mafia, unadhani ukiitisha mkutano wa Luo Mafia itakuwa na turnout ya juu kama hii ya Wakikuyu ya leo yenye ya mkutano imefanyika ya Wakikuyu?
Mkutano ya Luo Mafia sasa tunaipanga. Tulianza kuipanga vile tu tulisikia wanatangaza Limuru 3. Tukasema lazima tuheshimiane hii Kenya. Luo Mafia tunaita mkutano yetu na tunaileta Bomas. Tunaileta Bomas of Kenya ya kwanza, alafu ya pili tutaipeleka Kisumu. Lazima tujadiliane sisi kama Wajaluo, tujue na tutafute justice ya viongozi wetu ambao wamekuwa assassinated. Tunataka justice ya Tom Mboya. Tunataka justice ya Robert Ouko. Tunataka justice ya Argwings Kodhek. Tunataka justice ya Otieno Kajwang'. Tunataka justice ya Chris Msando. Tunataka justice
Ya General Ogolla.
ya General Ogolla. Tunataka justice ya Orwa Ojode. Tunataka justice sisi kama Wajaluo ya Baby Pendo. Tunataka justice ya Wajaluo wote ambao wameuawa pale Kibera, pale Mathare, pale Jacaranda, pale Kondele. Tunataka Luo Mafia, we have our own Limuru coming soon. Na venye tutaamua ndo venye tutafanya, venye tutaamua ndo venye tutafanya. Na sisi tunasema kama Luo Mafia, ukituma tunatuma, wakituma tunatuma, because wako na tabia ya kutuma our best. Hata sisi tuta select their best. They send our best to heaven, we also send their best to heaven. Tuheshimiane. Na sisi Luo Mafia, we want it. Tunataka kujua kwa nini factory ya samaki iko Nyeri. Samaki itoke Kisumu ipande nini lori iende Nyeri ikakuwe processed, alafu tena irudi Kisumu. Hiyo ni ujinga gani? Sisi kama Luo Mafia tunataka kujua kwa nini hapa Gikomba tunajaziwa manguo za mtumba mpaka mashamba zetu sasa ziko idle, na sisi ndio tunafanya kazi ya kupanda pamba, alafu mnakuja kutuambia hapa ati sisi hatulimangi, ati sisi hatuna haja na fertilizer iwe ni fake kama ni original, because you have killed our industries. So tunalima pamba inaenda wapi? Inaenda wapi? Sisi kama Wajaluo tunataka kujua kwa nini maduka zetu zimejaa na nini hii mchele ya kutoka nje, sijui Pakistan, sijui Vietnam. Hizo ndo majina gani za mchele? Na tuko na Ahero irrigation scheme. Sisi tunalima mchele, ati mchele inaitwa sindano, unakula inakudunga tumbo. Hiyo ni mchele aina gani? Hatutaki ujinga bwana. Hiyo mchele yetu inaenda wapi yenye tunapanda Ahero? Tunataka kujua kama Luo Mafia. Sisi Luo Mafia bado tunataka kujua kwa nini makampuni za kusiaga miwa zinaanguka. Muhoroni Sugar, tunataka justice. Tunataka kujua mbona tuko na sukari kutoka Brazil zinaingia hii nchi na the beneficiaries ni the Kikuyu billionaires.
Sasa 8 minutes, 10 minutes.
The Kikuyu billionaires. Sasa mashamba zetu sisi huko tukaacha kupanda nini?
Karibu kuisha.
Kupanda miwa.
Utachukua aje?
Kwa sababu unapanda miwa zinaenda wapi? Sukari ya kina Mumias Sugar. Sukari hii ingine inaitwa nini? Hii ingine ya kutoka kwetu inaitwa Ndhiwa Sukari.
Dhiwa sugar ginene.
There is no market. You are killing us with imported sugar. Tunataka kujua sisi kama Luo Mafia. Sisi kama Luo Mafia bado tunataka kujua hiyo pan paper industry ya Webuye ambayo ndio ilikuwa inafanya kazi ya kutengeneza makaratasi na matishu.
Ati kuna sukari yenye si tamu. Kuna sukari yenye si tamu.
Muna import matishu kutoka nje. Mpaka tishu, kitu ya kupanguza mavi, muna import.
Sukari zote ni tamu. Sukari yote ni tamu.
Kitu ambayo ingekuwa inatengenezwa hapa Webuye. Na sisi kama Wajaluo tungekuwa tunapanda miti, tunapanda miti, tunavuna miti, tunaenda tunauza Webuye. Sasa sisi tukimaliza shule, tukimaliza form 4, ni mtu apande gari. Apande gari akuje Kibera, akuje Mathare, akuje Kayole, akuje sijui Kangemi.
Juu ya mijengo ya Ruto.
Kazi ni sasa kuanza kupika mandazi. Sisi kama Wajaluo pia tunasema tumechoka na kupika mandazi, tumechoka na kukaranga mandazi. Tunataka biashara zetu kama farmers zirudishwe na makampuni zetu zisimame, ndio tukue mamanager kwa makampuni zetu na tukue na circulation of money in our counties. Yeah. Si ati kila mara tunamaliza shule ndio sisi tumepanda gari tumekuja huku town kusafa. Ati tuko Kericho tunachuna nini majani. Tumechoka na kuchuna majani na tunasema Luo Mafia, enough is enough. Enough is enough. Tusisikie tena siku ingine kuna Limuru ingine and until our concerns have been addressed.
Inafikanga 16 na kata. Kulingana ile capacity.
Asanteni sana, asanteni sana.